Zanzibar. Jitihada za makusudi zinahitajika katika kunusuru mashamba ya serikali yasiendelee kuvamiwa na watu wachache ambao wana malengo yao binafsi na kurejesha nyuma juhudi za serikali za kuyalinda mashamba hayo. Mtumwa Saidi na taarifa zaidi.
ZBC ikiwa katika harakati zake iliwakuta wakazi wa Kizimbani Sakafuni wakilalamikia hali ya shamba la serikali lililopo katika eneo hilo kwa kukatwa maeneo na baadhi ya watendaji. Wamedai kuwa mashamba hayo yalikuwa yakikatwa nyakati za usiku yakiwekwa alama maalum, yani beacon, na kuwaacha watu wanaolima katika maeneo huru kuwa na mshangao wapi wataelekea kuendeleza harakati zao za kukuza uchumi wao.
Hili ni shamba la serikali ambalo lilokuwa linasaidia hichi kituo kujiendesha, lakini inaonekana kuna wajanja sasa hivi washatokea wanaolitaka hili shamba kulihodhi kama Selem. Selem kwa sababu lilikuwa shamba la serikali, lakini lishagawiwa. Sasa hivi hawana pa kwenda isipokuwa Kizimbani ndo palipobakia. Ukawahi kumwendea mkuu wa kituo hapo kumweleza swala hili, halijui. Aliendewa na sheha na diwani, akasema mimi masuala hayo siyajui.
Maeneo haya ukweli wenyewe sisi wananchi tunalima toka enzi na enzi na enzi. Mimi mwenyewe nina shamba yangu hapo ya migomba katika eneo hili hili, ndo ajira yangu, nasomesha watoto wangu, naendesha mambo yangu yote, natibu watoto wangu, na mimi mwenyewe nalima migomba. Hiyo migomba mlopita hapo kilimo mkaikuta, basi wao miche wanakuja kununua kwangu. Na shamba hii sikulima jana, toka mwaka 71 mimi ninalima hapa.
Bwana, huku kuna mashamba yanakatwa maheka, je, mnazo taarifa? Kule wakajibu kwamba sisi hatuna taarifa. Tukawa tumetulia, tumekaa, tukaona wanakuja wanaendelea kukata tu maploti haya. Tumekaa kimya, tunasubiri nini kitaamuliwa katika mashamba haya, lakini kwa kweli tunadhulumika.
ZBC ikalazimika kuwatafuta watendaji wa Wizara ya Kilimo ambao wamehusishwa kujua kadhia hiyo, lakini walikosa ushirikiano unaostahiki. Pamoja ya kuwa Kizimbani ni shamba la kilimo, lakini shamba hilo ni kivutio kikubwa cha watalii kutoka nchi mbalimbali wanaokwenda kujionea uhalisia wa viungo. Nikiripoti ni mimi Mtumwa Said wa ZBC.